Sports for Community Health Program is a program by International Olympic Committee in collaboration with the World Health Organization run by PATH in Tanzania. The program aims to promote health through sports, mainly based in schools, by providing education to children on the importance of sports so as to be healthy. Sports for Community Health Program is conducted in different schools. One of the schools is Nzaso Secondary School in Temeke District, Dar es Salaam. Together, let's see the implementation of the program. Enjoy.
Nyinyi mnatakiwa mfanye mazoezi, muwe active wakati wote, ili muwe na afya bora, muwe na uwezo wa akili katika masomo mnayosoma. Si umeelewa? Na mazoezi pamoja na kukimbia, sawa?
Jitahidi sana kila siku huwa unaweza kufanya mazoezi, lakini pia ushiriki kwenye michezo. Pia kuwasaidia wazazi. Tumeona hapa alikuwa ana stadi za kwenye maadili, kwenye mambo ya shughuli za nyumbani za kilimo. Alikuwa analima eh? Ile pia inasaidia mwili wako kuwa katika afya nzuri.
Sport is for everyone. To be active is good for everyone. So I also want to learn. I'm going to learn from you. So you teach me how to do this thing of 4 times 2 with the choreography, okay? So maybe you can help us. Please. You teach me, I don't know how to do it. 4 plus 4 is equal
Programu hii ya mazoezi ina faida kubwa sana hasa kwetu sisi wanafunzi. Inatusaidia kuwa na ufikiri wa haraka, kujiamini na kuwa active muda wote. Mimi nashauri zoezi hili liwe endelevu na lisiishie hapa, kwani mazoezi yana faida kwetu sisi na ni kwa taifa baadaye.
Programu ya mazoezi ina umuhimu mkubwa sana kwa sisi vijana hadi wazee. Inatusaidia kujenga mwili, kuepuka magonjwa yasiyokuwa ya lazima kama presha, shinikizo la damu na mengine. Na washauri tutenge muda kwa ajili ya kufanya mazoezi. Yaani ukifanya mazoezi unakuwa strong, unakuwa imara, unajiamini, unakuwa comfortable na kadhalika.
Physical exercise tunaifanya sisi katika section tatu. Section ya kwanza ni ile ya asubuhi, kipindi cha paredi. Baada ya kupewa matangazo, kuimba zile nyimbo za taifa, mtoto pale tunamfanyisha physical exercise ikiwemo kunyoshanyosha viungo vyake kabla ya kuingia darasani. Na vile vile akifika darasani, mwalimu pia wakati anafundisha anamfanyisha hizo physical exercise ndogo ndogo. Lakini pia kipindi cha break, nyinyi mmekuwa mashahidi, huwa tunazifanya hizo na ya mood. Hizi zinamfanya mwanafunzi anakuwa active muda wote. Mwili wake unapokuwa active mazoezi, pia akili naye inachangamka kuweza kupokea kile ambacho anapewa kutoka kwa mwalimu.
Shule yetu ni miongoni mwa shule ambazo ziko katika mradi wa PATH.
Mradi ambao unajihusisha na ufanyaji wa mazoezi kwa lengo la kuwafanya vijana kupambana na kuzuia magonjwa nyemelezi, hasa magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama shinikizo la damu, kisukari na mengine. Sisi kwenye shule yetu tumeupokea mradi huu katika njia nzuri sana, kwa sababu imewafanya wanafunzi wawe wachangamfu wakiwa darasani, na mara zote katika eneo letu la shule sisi tuna eneo dogo sana. Kwa hiyo ufundishaji wa walimu na kuwafanya watoto wafanye mazoezi hawakuwa nayo hiyo idea ya kufanya mazoezi. Lakini kwa ujio wa PATH umewafanya walimu wamekuwa aware kwamba kumbe hata katika darasa lenye watoto zaidi ya 60 wanafunzi wanaweza wakasoma na wakafanya mazoezi kwa wakati ule ule bila kuathiri ratiba ya darasani.
Hi, my name is Zara Kaba, and I'm the Senior Program Lead for the Community Health Initiative, led by PATH, IOC, ministries from different entities that includes health, sports, and education in collaboration with the National Olympic Committee and IOC. We are working with different ministries and we are tapping into different markets such as the health centers, schools, workplaces. One of my favorite area is and the component is the school component, because it's the greatest impact, we believe, because change is when you are from the youngest age. So far, we have trained almost 400 teachers, and we have made PE a mandatory in 10 schools, whereby each school are participating in physical education for at least 1 hour, 45 minutes or 1 hour, 20 minutes. And we have active classrooms where people are actively participating in education through physical activities, such as taking stretch breaks and doing 5 minutes of activity, because that actually enhances your capacity to think better and do better academically.
My name is Amos Mugisha. I'm the country director for PATH here in Tanzania. PATH, being an international health organization, have always been working on a project related directly to the health. And because of that, we had also had the specific partners we have been working with. But with this new intervention of sports, community and health, which is an initiative that has been initiated recently, it has given us a chance also to integrate with other implementing partners and other different ministries that we haven't been working with. And it has been a very, very good learning on how sports can be integrated into health and how they can make impact, especially when we are working on areas like non-communicable diseases, which is one of the parts that PATH is keen to work on. So what I can say more on this project is that PATH being the main implementer of this project in Tanzania, it has enabled us to increase even the portfolio of the partners we work with and also different ministries we work with, because we have been able to integrate with ministries like Ministry of Sports and Culture, Ministry of Education, those that we didn't work with before as we were concentrating more on projects related to health. And the results of this project have already shown positive results, especially instituting physical activities within schools, which is now being tried to be expanded into even communities surrounding the schools we work with.
First of all, I would like to say that the program is good for the Olympic Committee because our responsibility is, our mandate is to place sport at the service of mankind. And one of the services is to make sure that the community is healthy. When the community is healthy, we can do development programs. Because when you don't have a healthy community, it means there's a lot of downtime in terms of working. A lot of people would not be able to go to work. They'll have excuses and the like. So for us, the program is good, it's interesting, and we welcome it. And as part of the International Olympic Movement, we would like to see that it prospers in Tanzania, benefiting the whole community of Tanzania.
My name is Alejandro Calvente. I'm coming from the International Olympic Committee. And the initiative here that we have seen this morning is part of the Olympism 365 strategy. Olympism 365 strategy is the IOC's strategy to contribute through sport to the achievement of the Sustainable Development Goals from the United Nations. Specifically here, the initiative that we have seen today and during this visit is bringing together two sectors, sports sector and the health sector. It is really important to have this partnership, and particularly here in Tanzania, it's really important to work with PATH as the global delivery lead, but also with the Ministry of Sport, Ministry of Education, Ministry of Health, and the National Olympic Committee. What we have seen during these days is really important for us because we see that what we are doing is bringing some results. So I'm really happy to have here today, and congratulations to all the team.